Kama unadhani umeyaona basi fikiria tena, kwa sababu hiki ambacho Harmonize pamoja na msanii wake ama tuseme aliyekuwa msanii wake Ibraah wameanza kuandikiana vinatisha kweli kweli. Sasa hili ni kubwa zaidi ambalo limetokea Jumapili hii, ambapo Harmonize aliweka kwenye Insta story akimuaddress Ibraah akisema kwamba nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyopost na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yani mimi na kipenzi changu tuna trend. Kifupi alisikia wivu, akaweka emoji ya kucheka. Guys, sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliyosign na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, inatakiwa ailipe lebo Konde Gang 1B ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako, this guy have to pay. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Ibraah ame screenshot hiyo post ya Harmonize na akaiweka sasa kwenye feed yake ya Instagram akisema sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue. Akaweka emoji hiyo ya kulia kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Na najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango, uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Akamtagi hapo. Hii kauli ya kwamba Harmonize alimuita Ibraah chumbani alafu akataka amfanyie hiki ambacho amekisema ndio kimewashtua sana watu wengi hapa, akiwemo DJ Ali B ambaye ameandika uliitwa chumbani upimwe oil. Wengi sana wanasema kwamba msianikane, pokea simu. Mwingine anasema kweli dunia inatisha. Konde alivyotoka WCB atakuwa kudaiwa hata 2 billion kwa sababu alishafanywa fanyiwa makubwa Afrika, ila Chinga kwa manufaa gani aliyopata? Hadi bills za mama yake Tanzania ndo zimemsaidia kuchanga. Tafuta wakili, go through the contract with them and settle this. 1 billion where? Kwanza angekuwa na roho nzuri huyo, angekuachilia ili uende. Hii ambayo ameandika sasa hivi hapa Ibraah ndio imewashtua watu wengi sana, na ile kauli ambayo ameweka hapo mwisho kwamba aliitwa chumbani na yeye akasema kwamba yeye ni msela sio chakula. Nadhani umeelewa alichomaanisha Ibraah hapo. Sijui sasa hawa wanaelekea wapi, kwa sababu wakati wanaanza mimi kiukweli nilihisi kama ni kama utani fulani. Kama jana kuna kitu alikiandika Harmonize, nikawa naona kama vile kuna utani tu unafanyika, lakini kadri mambo yanavyokwenda na hivi ambavyo sasa Konde kamuita Ibraah ana roho mbaya, Ibraah kamwambia Konde vitu vizito sana hapa, naanza kuona kwamba kumbe hii kitu ni serious na inakoelekea itakuwa sio nzuri sana, kama ambavyo yeye mwenyewe anasema kuna mambo mabaya ambayo hawezi kuyasema kwa sababu bado anamchukulia kama kaka yake. Sijui mwelekeo wa hiki utakuwaje, lakini mpaka hapa tulipofikia ni pabaya. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi, na kumbuka kupakua application ya SnS Premium kupitia Google Play Store ama App Store kwa ajili ya kupata makala, simulizi za kuvutia, vitabu vya riwaya vyenye simulizi nzuri sana na mambo mengine.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.